Sawa sawa, karibu sana katika Biblia Waziwazi. Mchungaji uko mzima eh?
Sijambo, nashukuru.
Na kuona uko salama kabisa. Shukuru sana Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Wakati mwingine tunakutana hapa hapa katika meza hii tuzungumze Biblia Waziwazi, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu mafunzo ambayo umetupatia.
Naam, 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 naam. Amen. Naam.
Nimepokea ujumbe hata ninapoangalia katika comments za watu, watu wanabarikiwa kabisa, maisha yanabadilika.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo na mimi najua kwamba Mungu anasaidia, Mungu anasaidia na jamii zinasaidiwa, maana hicho ndicho kiini chetu ya kwamba jamii zitaweza kusaidiwa.
Amen. Amen. Amen.
Sasa mchungaji, kuna hili swala ambalo
Amen. Naam. Okay.
limetatiza na limepenya mpaka kanisani.
Mhm. Mhm.
Limepenya mpaka kanisani.
Mhm.
Maanake hata katika pilika pilika zangu za kuzungumza na watu unapata kabisa ya kwamba hili swala liko, na wakati mwingine tunalifunika, lakini lipo na linatusumbua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Homosexuality, homosexualism, yeah?
Oh.
Pale utapata kuna lesbianism, unajua hayo yote, ushoga na gayism, hayo mambo yote yamefika, yako hapa, yameshika na familia na makanisa.
Mhm. Mhm. Na kuna gay. Naam, naam. Mm. Naam. Naam.
Na ndio maana leo nataka tuweze kuzungumza swala hili la ushoga.
Naam.
Lilitoka wapi? Na ni what is this?
Mm.
Ushoga ni kitu gani? Kimetokea wapi?
Mm.
Vipi ambavyo maanake nilisikia mtu mwingine akisema kwamba yeye alizaliwa tu akajipata ya kwamba ako na those feelings, unanipata?
Mm. Mhm. Mhm.
So mtu anazaliwa nayo ama inatoka wapi?
Mhm.
Ushoga ni nini?
Na kwa kweli ni jambo ambalo linatatiza na hivi sasa nina huzuni kwa sababu mojawapo ya chuo cha Biblia kinachoheshimika sana kule South Korea ambacho kimezaa wahubiri wengi sana sasa hivi, subject ya ushoga imewekwa kama compulsory.
Mm. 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 Oh, ni kama subject yenyewe unaisomea.
Lazima hata kama hiyo ni lazima uichukue, hata kama utachukua masomo mengine, hii inakuwa ni compulsory, lazima uichukue, na ukikataa basi unakuwa disqualified, huwezi kugraduate, huwezi fanya chochote mahali pale.
Ehe. Ehe. Oh, okay. Mm.
Kwa hivyo ni jambo ambalo kwa kweli limekita mizizi na limeingia pia katika nchi yetu ya Kenya na liko katika karibu kila department.
Mm. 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 Kabisa, kabisa, kabisa.
Katika department za utangazaji limo, wahubiri limo, wasanii, familia zote zimo.
Ehe. Mm. Limo. Limo. Yeah.
Lakini zinaanzia wapi?
Mm.
Yafaa tuanze kuangalia kwamba ushoga ni nini.
Mm.
Ushoga ni ile hali ya mwanadamu kugeuza hali yake ya ngono, kubadilisha kuwa na hisia kwa mwanamume mwingine ama mwanamke mwingine.
Mhm.
Ni wakati mtu anafanya mambo ambayo sio jinsi mpango wa Mungu ulivyopangwa.
Mm.
Mungu alipanga tofauti, lakini mtu anaamua kubadilisha mpango wa Mungu, anaanza kufanya mambo tofauti tofauti.
Mhm. Mm. Mm. Unajua unaposema, sorry nikukate pale, unaposema mpango wa Mungu, wengine hudhania kwamba kwa sababu nimejipata katika jambo hili, it is well for me.
Naam, naam, naam.
Ni kama Mungu alinipangia niwe pale.
Mungu alipanga hivyo.
Labda hata wengine hawajui mpango wa Mungu ni upi.
Mpango wa Mungu kulingana na Biblia ni kwamba mwanamume mmoja anaoa mwanamke mmoja, na kulingana na Biblia inasema kwamba Mungu baada ya kuumba Adamu na baada ya kuumba kila kitu akamuumba Adamu ili aangalie na kuitunza nchi, lakini akaona si vyema Adamu awe peke yake, nitamuumbia msaidizi.
Mm. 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 Yes.
Ndio msaidizi akamuumbia mtu anaitwa mwanamke, a woman.
Mm.
A woman means a man but with a womb. Hiyo ndio maana ya woman, mwanaume ambaye angalau ana uzazi, tumbo la uzazi.
Oh. Oh, wow. Ana nini, ana womb inaitwa uzazi, tumbo la uzazi. Ehe.
Naam. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni tofauti.
Oh, nice.
Kwa hivyo lazima wakuwe opposite, akuwe ni mwanamume ambaye hana tumbo la uzazi na kuna mwanamke ambaye anakuwa sasa ni mwanamume ambaye ana tumbo la uzazi, woman.
Ehe. Mm. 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 Tumbo la uzazi, ehe.
Na ndiposa Adamu akaita mwanamke woman, wakasema wewe ni mfupa kwa mfupa wangu na damu kwa nyama kwa nyama yangu.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Inamaanisha kwamba Mungu alikuwa na mpango mzuri hapa, kwamba mpango wake ni kwamba mwanamume na mwanamke.
Mm. Na mwanamke, yeah.
Kwa sababu gani? Mungu aliumba wanadamu kwa sababu tano.
Mm.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, naomba usome tafadhali.
Mwanzo. Ehe, nisome. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 inasema hivi: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni.
Mstari wa 28. Naam. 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 Zaeni. Kwa hivyo kumaanisha uzaeni inamaanisha kwamba lazima muwe watu ambao mnaweza mkaendelesha kizazi.
Ehe. Mm.
Kwa hivyo kama kuna kuingia katika uhusiano, je, huu uhusiano unaweza ukazalisha, unaweza kuleta mazao?
Mm. Mm-hmm.
Aha, jambo la pili,
Mkaongezeke.
mkaongezeke. Ehe.
Yes. Mkaijaze nchi.
Mkaijaza nchi. Katika Kiingereza inasema replenish.
Mm.
Kureplenish ama kuijaza nchi inamaanisha kwamba mimi babu yangu alikuwa anaitwa Makanda.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Baada ya Yangu babangu akawa anaitwa Makanda, mimi najiita Makanda.
Mm. Mm.
Mimi pia ninapoenda nahakikisha mtoto wangu anaitwa Makanda.
Mm.
Inamaanisha kwamba hakuna kizazi au wakati ambapo hakutakuwa na kizazi.
Makanda ya
Kuna kitu kinaitwa kuendelesha kizazi, generation after generation, that's replenish katika Kiingereza.
kizazi. Okay. Mhm. Mhm. Mm.
Kiswahili nasema muijaze nchi.
Muijaze nchi na kuitiisha.
Naam. Na kuitiisha ni kuicontrol, kuweza kuipatia order.
Ehe. Yes.
Ehe.
Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Aha. Aha. Mhm. Mkaweza kutawala vile vitu vya juu ardhini na chini ya bahari, vyote kutawala. Kwa hivyo unapata kwamba umepewa dominion, the power of dominion.
Mm. So umepewa dominion. Aha.
But the power of dominion came first after man positioning himself, ajiposition kiasi ya kwamba wanapoolewa, wanapooa ama wanapoishi pamoja waweze kuwa wanazalisha.
Power dominion. Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Maana baraka kubwa katika Biblia, kama hujaijua leo hii, sio pesa na mali, vitu watu wanazungumzia.
Mm. Ni gani?
Kulingana na Biblia, baraka ni watoto.
Wow, wow, wow.
Baraka ni watoto. And that is why katika Biblia hakuna tasa. Mtu yote ambaye unapata hana mtoto, kuna tatizo tu na kuna sababu fulani ambayo imefanyika, lakini hakuna tasa kwa Biblia. Watu wote wanastahili. Na ndiposa ukipata hata watu kama kina Ana, Biblia inasema kwamba hawakuwa na watoto kwa sababu gani?
Mm.
Mungu alikuwa amefunga umbo lao, tumbo lao.
Mungu alikuwa amefunga. Wonderful.
Mtu kama Sara, Mungu alimhifadhi pale kwa muda, maana Mungu alikuwa anaambia Sara, Abrahamu nitakupa mtoto.
Ehe.
Ilhali upande huu Sara hapati mtoto. Maana yake Mungu alikuwa anajua Sara si tasa. Ni wakati tu ambao wa Mungu ukifika, Mungu aweze kufanya nini? Kumfungua umbo lake.
Wow. So hiyo sijaijua. So kwa Biblia hakuna utasa.
Naam. Hakuna tasa, hakuna tasa. Na Biblia inasema kwamba maisha marefu nitakupatia na hakutakuwa na tasa kati yenu, na mtakuwa na maisha, mtakuwa na vizazi.
Ndio. Ndio.
Actually baraka za Mungu inasema kwamba zitakuwa posterity kwa kizazi hadi kizazi kingine.
Ehe.
Kwa hivyo wakati wowote ambapo napata kwamba kuna wakati mama ama familia haina mtoto, kuna sababu.
Ehe. Mm. Mm.
Na sijui ni kwa sababu gani watu wengi hukisia kwamba kila mtu, kila familia ambayo haina mtoto anaona kama mama ndiye ana tatizo. Na nataka nikushangaze leo, 70%, 70% ni wanaume ndio huwa na matatizo.
Mm. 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 He?
Naam, wanaume ndio huwa na matatizo.
Na ni kweli vile umesema, wengi hudhania kwamba mama ndiye ako na tatizo, mpaka wanasema huyu tumtoe, waletee kijana wao, bibi mwingine.
Naam. Ehe. Tumtoe. Ehe. Asilimia kubwa ni wanaume.
Ni wanaume.
Shamba, mama ni kama shamba ambayo inapandwa mbegu.
Ah.
Kwa hivyo ni mbegu ambayo inapandwa kwa shamba, mara mingi hubainisha kama itazaa mazao mazuri ama si mazao mazuri.
Mm. Mm.
Shamba saa zingine haina, shamba inaweza kuwa ya changarawe, lakini kumwagilia maji na uweke mbolea itazaa chakula.
Mm. Mm. Mm.
Siku hizi watu wanaweka udongo kwa magunia, wanapanda chakula na inazalisha.
Mm. Mm.
Kwa hivyo muhimu ni nini?
Kweli. Mm.
Mbegu ama ni shamba?
Mm.
Unapata kwamba sometimes mbegu ndio huwa ya maana sana.
Mhm. Mm, mm.
Kwa hivyo turejelee mbali pale ambapo unapata kwamba
Wow, wow. Turudi pale. Lakini tukirudi pale, ngoja niulize, Kuna kakitu nimepata.
naam, naam,
Wakati ambapo Biblia inasema kwamba mzae,
naam, naam, naam,
mzae. Unajua siku hizi kwa sababu ya nitaitaje teknolojia na nini na nini, wengine wanaweza wakasema ya kwamba hapana, hata pia sisi kuna vile ambavyo tunaweza tukazaa tuka nitwaje ile kuchukua watoto ambao wame
teknolojia, naam, naam, una kuadapt, utaadapt mtoto amezaliwa na nani? Na mwanamke.
Mhm.
Na pia kuna teknolojia ambapo wanachukua mayai ya mama na wanachukua mbegu za mwanaume wanaweka katika mashine fulani.
Ndio. Ndio, ndio.
Hii ina produce watu ambao si wanadamu kamili, ambao wana matatizo. Maana wakati mama amebeba mtoto, mtoto huanza kuwa mtoto, kuanza kuwa mtu wakati ambapo anafanya nini? Anakuwa anapachikwa mimba, anaanza kuwa ni mwanadamu, anaanza kuwa na roho.
Mm.
Kumbuka, roho huwa hagrow, huwa hakui.
Mm. Mm.
Roho huwa amekaa amegrow. Na wakati mtoto anazaliwa pale, roho imejidevelop tayari.
Mm. Mm.
Sasa mtoto ambaye hajazaliwa ndani ya mimba, ndani ya mama, unapata kwamba hagrow na vile vitu vinaitwa senses kutoka kwa mama, hanyonyi, hachukui vitu kutoka kwa mama, kwa mzazi.
Mm. Mm.
Mtoto kama huyu hatakuwa na feelings, hatakuwa na hisia.
Mm.
Ndiposa unapata mtoto siku moja ameamuka, amechukua bunduki, ameua watoto, maana hana feelings, hasikii uchungu. Unajua hizo hali ya kuwa feelings, kusikia vile mama anasikia saa ingine huzuni kidogo, mama anasikia, they are very important katika hali ya ukuaji wa mtoto katika tumbo, na vinafanya pia kunakuwa na attachment ya mtoto na mama, na ndipo unaona mama anakuwa na very close attached na mtoto wake.
Mm. Wow. Hey, hey. Yes, yeah. Mm, mm.
Kwa hivyo mambo kama haya yanapotokezea, unapata kwamba mtoto anakuwa anajidischarge na wazazi.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo unapata Mtoto anakosa kuwa na maadili ya kuiga tabia nzuri, mfano mzuri, hasikii watu, atakuwa ni kama robot, maana amepangwa tu kule, hawezi sikia watu, hawezi kuwa na feelings za watu, hawezi kuwa na ile concept ya kuembrace watu. Kwa hivyo inakuwa ni mmeenda kinyume na makusudi ya Mungu.
Ya Mungu.
Ni katika wakati mchache tu ambapo nakuwa labda kuna tatizo la kimatibabu, but in rare cases ambapo mambo kama haya yanaweza kufanyika. Naam, naam,
Okay. So tumeelewa ushoga ni nini.
naam.
Now.
Na sasa ushoga haukuji tu kwa sababu mwanamume kulala na mwanamume ama mwanamke kulala na mwanamke.
Na mwanamke ehe.
Ushoga unaenda as far as mwanadamu kulala na mnyama. Mtu yote ambaye anahusika na mambo ya ushoga, kuna asilimia kubwa sana kwamba pia anakuwa attracted na wanyama.
Hiyo ndio tunaita best, inaitwa sijui something bestiality, sijui kitu kama
Hata jina lake sijalielewa, ni vitu za aibu sana kuzitaja. Na unapata kwamba kuna kiongozi fulani hapa Afrika nampenda sana, basi nataja jina lake maana ni rais wa nchi moja Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Wakati walisisitiza kwamba wanataka watambuliwe, mashoga watambuliwe, aliwaambia mimi nitawatambua, sitakuwa na shida, lakini nataka niweke condition.
Mm. Mhm. Mm.
Kila mwanamume achukue mwanamume wake ambaye anamuita kama mwanamke.
Mm.
Nitawafungia kwa chumba kimoja, nitawapa chakula, nitawapa kila kitu, kisha baadaye nitaweka pale kwa muda wa miaka mingapi? Miwili.
Miwili.
Na hiyo miaka miwili muhakikishe mnanipa mtoto.
Mm.
Msiponipa mtoto, nyinyi wote nawaua. Na unapata mambo kama haya kwa Biblia pia yalikuwepo.
Hey, By the way.
Naam.
Mm-hmm.
Kwa hivyo unaposoma Biblia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 na mstari mdogo wa 13,
Mm. Mm. Mambo ya Walawi ndio Leviticus.
Leviticus, naam, 20:13.
Ehe. 20.
13.
Okay, 20:13.
Naam.
Inasema hivi ya kwamba tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa.
Naam. Machukizo. Aha. Na pia ukisoma pia mstari sura ya 18 mstari wa 22. Kwa hivyo unajua watu wanadhania kwamba mambo ya ushoga inaanzia tu kwa imeanza ni kitu kimetokezea tu, kilikuwepo mpaka hata kwa Biblia, hata nyakati za Biblia.
Hata nyakati za Biblia.
Mstari wa 22 unasemaje kitabu sura ya 18?
Ehe. Sura 18, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Naam. Ni machukizo. Kwa hivyo unapata kwamba wakati wowote mwanamume analala na mwanamume mwingine, huwa kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vinakuwa abomination, yani zinachukiza nchi.
Mm. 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 Mm.
Kipindi kile kingine tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ambayo yanapofanyika katika nchi inaleta laana juu ya nchi.
Yeah.
Na sasa hapa labda tunapoingia kuhusu huwa zinaanza namna gani, hapo ndo tunaweza kupata sasa exactly vile huwa ina happen.
Mm. Mm.
Na ndipo sasa nataka tuweze kuangalia.
Tuingie hapo, tuingie hapo.
Naam, inaanzaje?
Inaanzaje?
Mambo ya ushoga inaanzaje?
Yes.
Mtu alizaliwa vizuri mzuri.
Mtu anazaliwa nayo ama ni una adapt ama nini kinafanyika?
Naam. Naam. Jambo la kwanza kwa Kiingereza naweza sema kwamba defilement of the land, yani ni ardhi wakati imechafuliwa kupitia kwa vitu kama rape cases, perversion.
Mm. Mm-hmm.
Perversion ni zile tamaa ambazo ni za kupitiliza, abortions, watu wakifanya maabortion, watu wanadhania ni abortion ni mchezo mchezo tu.
Mm. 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 Mm.
Unapata kwamba kuna watu ambao wanaua.
Mm-hmm.
Kuna mtu mmoja ambaye alirepu mtoto, kisha baadaye wazee wa kijiji wakasema, kwa vile umerepu mtoto na umedeny sio wewe, tunaenda kuzungumza maneno na itakufata.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Baada ya kufanya mambo haya, huyu jamaa sasa tamaa zikamuinukia, ambazo sasa kazi yake alikuwa anatafuta wanaume wenzake na wanyama, wanaume wenzake na wanyama.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu when the land is defiled, what happened, it opens up loopholes for every sort of attack kutoka katika adui.
Mm. Defiled. Ehe. Mm.
Zinakuja zina develop tabia ambayo haifai ndani mwako.
Mm.
Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Mm-hmm. Mm.
Sehemu ya pili, being introduced to by peer or group.
Mm-hmm. Yeah.
Kuna watu ambao haswa watu ambao wameenda kusomea nchi za ng'ambo, wengi wametoka Kenya wakiwa wazuri, Afrika wakiwa wazuri.
Mm, mm.
Afrika tuna maadili mazuri sana, lakini walipofika katika nchi za nje wamerudi leo hii na hizi tabia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba unapokuwa na a weaker will, kuna watu ambao hawawezi fanya uamuzi kivyao, mara kwa mara wanashawishika na wenzao kufanya uamuzi,
Mm. Mm-hmm. Ndio, ndio, ndio. Na pia nataka afit katika hicho kikundi.
anataka fit kwa hicho kikundi. Kwa hivyo unapata kwamba pia Hiyo vikundi za tunaita pia zinaweza kukushawishi pia zikuingize katika mambo kama haya.
Yeah. Mm. Mhm.
Jambo la tatu, madawa.
Mm.
Kuna drugs zingine ambazo unapata zinaingia za kusumbua akili.
Mhm.
Ni kama mtu alisema, sina uhakika maana sijawahi jaribu.
Mm.
Kuna mtu alisema kwamba ukivuta bangi na ufanye kitu fulani kwa mara ya kwanza, itakuwa kila wakati unapovuta bangi na kuelekeza kwa kitu hicho.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Wow.
Kwa mfano ukivuta bangi na uende tu kwa kukula chakula, wewe itakuwa tu ukikula inakutuma kwa chakula.
Mm. Mm. Inakutuma kwa chakula.
Ukivuta na ikutume kwa uende kulima, itakuwa inakutuma tu.
Eh.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna drugs zingine unapata zinasisimua watu miili, na kisha baadaye wakati namsisimua mwili unapata labda wanakunywa wakiwa vijana peke yao wa kiume, hawana mwanamke mwingine mahali pale, wanajiingiza katika mambo kama hayo.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo jambo lingine ambalo ni la nne inaitwa evil programming from the womb, kupangwa vibaya kutoka kwa tumbo.
Mm. Mm. Mm.
Na ningependa hili watu wanisikize sana leo.
Mm. Yes, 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 yes.
Kuna wakati ambapo unapata mzazi, mama ameshika mimba.
Mhm.
Mama anaposhika mimba anaanza kusema, mimi hii mimba ya kwanza ningetamani sana akuwe kijana, ama ningetamani sana akuwe msichana. Kwa hivyo unasema kwamba unatamani akuwe kijana, na huyu mtoto ndani ya tumbo labda ni msichana, anapata signal through the subconscious mind ya kwamba ni mtoto kijana ametakikana na sio msichana.
Mhm. Wa, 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 wa. Ehe. Mm.
Na kwa vile mimi ni msichana, itabidi nifanye nini?
Wa. Wa.
Niwe mvulana. Kwa hivyo anazaliwa akiwa na sehemu za siri za mwanamke, lakini personality ni msichana, because through the subconscious mind alipokea signal kutoka kwa mama ya kwamba mtoto anayetakikana hapa ni kijana na si msichana. Hivyo basi anaanza kutembea akibehave kama msichana. Wengine wanaoita kwa Kiingereza sijui tomboys.
Mhm.
Naona umeshangaa. Ni kwa sababu chochote ambacho tunanena na kinywa chetu kinaanza kwa tumbo.
Wa, wa, wa. Ndio. Like, mm, mm.
Chochote ambacho unazungumzia mtoto akiwa hapa, na ndiposa hata mama akiwa mjamzito, wale wakunga wa kuwaendea, kuna wale wamama ambao huwa wanaangalia mtoto, wana nurse.
Mhm. Mm, mm.
It's very important kuwa na kujua kwamba ni nani anaguza mtoto wangu na anazungumza mambo gani anapoguza mtoto wangu.
Mhm. Amen. So, hey, hili akina mama sijui tunasikia, yani wakati ambapo umebeba ujauzito, unajua, uchunge sana yale maneno ambayo unazungumza.
Naam, naam.
Supposing, tuseme hivi, supposing upate ya kwamba ndio nilitaka, unajua kuna wale ambao wanasema mimi ningetamani nikuwe na kasichana, unajua, lakini haujapigwa scan ukajua nini nini, wakati ambapo unajifungua unapata ya kwamba ni boy, lakini wewe ulitamani sana kasichana.
Naam, naam. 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 Naam.
So ehe.
Don't open your mouth and speak it. So wakati unawaza ningetamani sana akiwe kijana, umetamani kwa moyo wako, just keep your mouth shut.
Mm. Mm. Supposing upate uliongea.
Sasa kama ulishaongea tayari, hapa ndio tunataka, ndio tutaingia katika wakati tutaingia kwa sehemu ya pili, ndio tutakuwa tunaongea mambo ya spiritual encoding. Encoding ni kama tunarudisha, kurudisha kwa tumbo, unazaliwa upya tena, tunaanza kukubariki sasa ukianza kuzaliwa kama mtoto kijana.
Mm. Ehe. Mm.
Na unapata wengine wanakuwa wamezaa, mpaka wametafuta jina la kijana.
Mhm. Mm.
Mtoto kuzaliwa anapata mtoto msichana.
Mhm.
Mtoto ashapokea signal katika ulimwengu wa roho, nilizaliwa kijana.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi ni kijana.
Mm.
Aliyetakikana ni kijana na si msichana.
Mm.
Kwa hivyo mtoto tayari anaanza kuwa na personality za nini?
Mhm. Yeah.
Za msichana. Na inaanza kufanyika namna gani?
Mhm. Wow.
Inaingia kwa mpaka kwa kitu kinaitwa spiritual transfer cha tano.
Mhm.
Cha tano nakiita spiritual transfer.
Mm.
Spiritual transfer ni hivi. Unapata wakati hii roho zinafanyika, wewe ni mwanamke na kuna mwanamke mwingine, na kuna mwanamume mahali hapa.
Mm. Mm.
Roho ya mwanamke inatoka kwa mwanamke inaingia mwanamume na inakuwa superior kuliko ile roho ya mwanamume, ya mwanamke ambaye iko ndani mwake. Kwa hivyo unapata huyu ni mwanamume na huyu ni mwanamume.
Mm.
Lakini roho wa mwanamume na huyu ni mwanamke, roho wa mwanamume anatoka na muingia nani? Mwanamke. Akisha muingia mwanamke, huyu mwanamke, hiyo roho ya mwanamke iliyokuwa ndani mwake inakuwa suppressed, inakuwa weaker. Sasa ile roho iliyomwingia inafanya nini? Inainuka, inakuwa strong.
Mm.
Sasa huyu anaanza kudevelop character za mwanaume ambazo hakuwa nazo. Ni kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa kawaida wa macho physical, huyu ni mwanamume ama ni mwanamke, lakini katika ulimwengu wa rohoni huyu ni mwanamke.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba kwa sababu hii ya kuwa mwanamke, huyu anaanza kudevelop tabia za kike, tabia za kiume. Na kwa kawaida ngono huwa ni kati ya mwanaume na mwanamke.
Okay. Yes.
Sasa huyu mwanamke anatoka anaenda kutafuta nani? Huyu mwanamume ambaye yuko mahali hapa, ndani mwake kuna mwanamke. Sasa huyu mwanamke anatamani mwanamume wa kulala naye, anaenda kutafuta mwanaume.
Lakini anayetembea kwenda kutafuta mwanamume ni nani? Ni mwanamume.
Mwanamume.
Kwa hivyo sasa sisi kwa sababu ya macho ya nje tunaona ni mwanaume analala na mwanamume. Lakini katika ulimwengu wa roho ni mwanamke amelala na mwanamume.
Wow.
Maajabu hayo. Na unapata kwamba inasababisha, ina affect mpaka personality za huyu mtu, anaanza kutembea, kuongea tabia za kike. Kuna vitu vinatokea vingi sana na vingine vya ajabu, wengine wanaona kama ni mitindo, si mitindo. Kuna watu kwa mfano leo hii umepata mpaka wanaume wameanza kutengeneza manywele kama wanawake. Wengine wanaona kama ni hairstyle tu anatengeneza inakaa inapendeza. Mwanzoni haikuwa hivyo. Kuna kitu kilichosababisha. Unaanzaje mwanaume kuweka matuta kwa kichwa? Unaanza kukaanga nywele kama mwanamke. Kuna kitu wengine hawajui, lakini hii ilikuwa inaashiria kitu. Ni kwa sababu hii ilikuwa kama identity ya kikundi fulani.
Sawa sawa. Mambo ndio hayo. Usikose sehemu nyingine ya pili. Mchungaji atakuwa anatuelezea ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatoka katika mambo haya, lakini ni mambo ambayo ni moto. Basi barikiwa kabisa. Mimi naitwa Mama Taifa Evah Mwalili na mchungaji.
Naitwa Pastor Bonface Makanda. Mungu awabariki sana. Amen.